Kitendo cha wazazi kuwaacha watoto halafu wenyewe wanaenda kushughulika na shughuli zao za kiuchumi, kilimo, uandaaji wa mashamba, kuangalia miti, kwa kweli mnatusababishia Njombe hii kuna kuwepo na ukatili. Watu wanatumia fursa ya muda ya watoto kubaki peke yao na baadaye kuwafanyia vitendo vya ukatili. Ninasema hivi kwa mfano, kuna tukio moja limetokea Mji Mwema. Mji Mwema ni eneo ambalo liko hapa mjini Njombe, na Mji Mwema ni eneo karibu na stendi mpya ya Njombe. Kuna mama mmoja, huyu mama huwa anaondoka asubuhi na anarudi jioni saa 11. Ameacha mtoto wa miaka 3 akiwa na mwenzake wa miaka 5. Hawa watoto wameachwa ili mmoja amwangalie mwenzake, huyu wa miaka 5 amwangalie wa miaka 3. Lakini katika taharuki iliyotokea, huyu mama alikuja siku hiyo kutoka shambani hakumkuta mtoto, na mtoto yule aliokotwa na Wasamaria wema akitokea vichakani huku analia, lakini tayari alikuwa ameingiliwa na mtu ambaye hajulikani, na matokeo yake mtoto huyu ameharibiwa sehemu za siri na sehemu za haja kubwa. Kwa hiyo mtoto huyu tunapoongea sasa hivi tunaye, yuko hospitalini na anaendelea na matibabu, na mtu ambaye amefanya matukio haya bado hajakamatwa na tunafanya uchunguzi. Mtoto sasa hivi ameanza kuwa na ufahamu, ameanza kutamka yeye mwenyewe. Jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kubaini ni nani ambaye amemfanyia ukatili huyu mtoto. Na hiyo swala la kutumia fursa la muda, kuna tukio lingine limetokea sehemu moja ya kijiji, kata ya Nyombo. Nyombo nako mtoto wa miaka 6. Huyu mtoto wa miaka 6 naye amefanyiwa ukatili hivyo hivyo, ameingiliwa. Na ameingiliwa na mtu ambaye anafahamika, ambaye wanalala nyumba moja. Na huyu mtoto, fursa iliyotumika hapa ni kwamba anaishi na bibi yake. Bibi yake ikifika saa za jioni, bibi anaenda kujiburudisha kwenye vilabu vya pombe za asili. Bibi anarudi kuanzia saa 4 usiku na kuendelea. Yule mtoto anabakia amelala chumbani peke yake. Na huyu anayejiita, mimi nasema anajiita baba mdogo, yeye anatumia muda huo fursa kwake kwenda chumbani kwa huyo mtoto na kumuingilia. Na mtoto huyo amegundulika kuwa anaingiliwa, mtoto wa miaka 6, baada ya kuona mwendo wake sio wa kawaida. Huyu mtoto si kilema wala nini, lakini anatembea kama kilema kilema. Kwa hiyo matokeo yake ikagundulika hilo, na mtoto amesema hivyo, na hatua tumezichukua kwa kweli, na madaktari wamethibitisha kweli kuna kitu cha aina hiyo kimetokea. Huyu baba wa huyu ambaye amefanya kitendo hichi kwa kweli tumemfikisha mahakamani na mpaka sasa hivi yuko gerezani. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wa Njombe, pamoja na shughuli za kilimo ama pamoja na shughuli za kiuchumi, angalieni watoto kwa usalama wao, kwa sababu watu wanaenda kwenye shughuli za kilimo ama wanaenda kwenye shughuli zingine, wanaacha watoto wanafanyiwa ukatili. Ukatili sio wa kuingiliwa tu na hao watu wakubwa. Kuna ukatili mwingine unaweza ukatokea. Mtoto mdogo anaweza akapoteza maisha kwa kuzama kwenye maji, anaweza akapoteza maisha. Kuna michezo mibaya wanaocheza watoto ya hatari. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi wa Njombe, angalieni watoto. Mnatafuta fedha kwa ajili ya watoto. Kama hamwezi kujua mnatafuta fedha kwa ajili ya watoto, basi msiwe na watoto, tafuteni fedha mzile wenyewe. Lakini ninawasihi, kama una watoto, tafuta fedha, angalia na watoto na sio vinginevyo.